Habari yako ndugu msikilizaji wa chaneli yako pendwa. Leo na tunakwenda kumalizia mwaka 2022 na kupokea mwaka mpya wa 2023. Sasa leo katika kupita na kuangalia jinsi tunavyokwenda kumaliza huu mwaka 2022, nikaamua nije nikuambie au kukueleza ni magonjwa gani matatu ambayo yalikuwa yakisumbua zaidi au yalikuwa yamesumbua watu wengi au yamekuwa yakiwashambulia watu wengi hapa Tanzania. Kwa maana kwamba magonjwa haya yanawezekana yakawa mataifa mengine pia yanashambuliwa na maradhi haya, lakini kwa hapa nchini kwangu Tanzania maradhi haya matatu ndio Waswahili wanasema kuwa ni habari ya mjini. Awali ya yote ni kuombe uweze kusubscribe, kucomment, kushare na ujumbe huu ili watu wengi waliokuwa nyuma yako pia waweze kujifunza, au ikiwezekana hata mahospitalini, wapi, kwenye mabasi, wekeni watu wengine pia waweze kujifunza. Okay, naomba tu nikueleze sasa. Hapa Tanzania kwa sasa tuna magonjwa mengi yakishambulia nchi yetu, lakini pia hapa Tanzania kuna magonjwa makuu matatu, ambapo magonjwa wa kwanza au ugonjwa wa kwanza ulioonekana umeshamiri na kusumbua watu wengi ni kifua kikuu au tuberculosis. Kifua kikuu ni ugonjwa unaoambukizwa kwa njia ya hewa inayotokana na bakteria anayejulikana kwa jina la Mycobacterium, anayeweza kuhama kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine, hususan kwa njia ya hewa. Kwa hiyo kifua kikuu kimekuwa ni ugonjwa namba moja Tanzania kutokana na mwingiliano wa watu kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, lakini pia kumekuwa na tendency ya watu wengi kutofanya uchunguzi wa afya yao mara kwa mara, hivyo usubiri mpaka tatizo linapokuwa kubwa ndipo aende kupata matibabu. Sasa hii ni ishara kwamba ugonjwa huu mwaka 2022 umekuwa ni kilio na watu wengi wamegundulika kuwa na maambukizi, lakini uzuri zaidi wengi wameweza kupona na wengine wapo kwenye matibabu. Hivyo basi, unaweza kujikinga ugonjwa huu kwanza kwa kuangalia mazingira unayoishi. Jitahidi kukaa mazingira yenye hewa, kufungua madirisha, lakini pia kufanya uchunguzi wa afya yako mara kwa mara. Ugonjwa huu una dalili kuu tano ambazo zikikutokea hata moja, chukua tahadhari, nenda kapime mapema. Kwanza, kupungua uzito zaidi ya kilo 3 kwa mwezi, kupata jasho nyakati za usiku, kutoka na joto au jasho nyakati za usiku pamoja na kupata na homa mara kwa mara, kukohoa na wakati mwingine kutoa makohozi yenye damu. Dalili hizi nilizozitaja maanake ni ishara tosha kwamba inawezekana na wewe una vimelea vya bakteria ila hujafanya uchunguzi wa afya yako. Hivyo kabla hujaumaliza mwaka ni vizuri kufanya uchunguzi na kuweza kupata matibabu. Ugonjwa wa pili. Ugonjwa huu wa pili umekuwa tishio na kila pembe na kona ya Tanzania, mashariki, magharibi, kusini na kaskazini. Watoto, wajawazito, wazee kwa vijana, imekuwa ikiwasumbua sana. Huu si mwingine bali ni malaria. Ugonjwa wa malaria umeambukizwa na mbu aina Plasmodium. Mbu huyu hupenda kukaa kwenye vichaka, vimajimaji, majani na sehemu zenye kiza. Hivyo watu wengi wanashindwa kuweza kufanya mazingira kuwa masafi ili kuzuia mazalia ya hawa wadudu. Wengi kutokana na changamoto za makazi, kutokana na changamoto za kutokufuatilia afya zetu, na wengine kabisa hushindwa kulala kwenye neti. Hivyo mbu aina hii anatushambulia wengi na Mwisho wa siku, data, taarifa mahospitalini zinakuja kuonesha kwamba malaria ni ugonjwa wa pili wa maambukizi au ambao umewashambulia watu wengi hususan hapa nchini Tanzania. Unawezaje sasa kujikinga na ugonjwa huu? Unaweza kujikinga ugonjwa huu kwanza kwa kufanya uchunguzi wa afya yako mara kwa mara, lakini pia kuepuka mazalia kutokana na eneo unaloishi, unaweza kulifanyia usafi, lakini pia kuzingatia hali ya kulala kwenye neti na sio kulala tu kiholelaholela bila kufanya uchunguzi wa eneo lako. Ikishindikana kabisa, jaribu kutumia dawa za mbu za kuchoma au dawa nyingine ili kuzuia mazalia ya wadudu. Ujihakikishie kuwa umelala sehemu iliyo salama. Malaria inaua wengi, wajawazito wengi zinaharibika mimba kutokana na vimelea hivi kwenda kushambulia kondo la nyuma na hivyo kusababisha mimba za wajawazito wengi kuharibika au wakati mwingine kupata homa wakati wa kujifungua. Lakini pia watoto kutokana na michezo wanacheza kwenye vidimbwi vya maji, sehemu zisizokuwa salama, hivyo kupelekea watoto wengi kushambuliwa na tatizo hili la malaria. Hivyo malaria ni ugonjwa wa pili kwa Tanzania kushambulia watu wengi na ulionekana ugonjwa ukijirudia mwaka 2022. Lakini pia ugonjwa wa tatu ambao umekuwa ukisumbua wengi nchini Tanzania na mpaka sasa mlipuko wake si mdogo, unazidi kuendelea kukua. Sijajua changamoto ni uelewa au tu ni mambo ya kupuuzia. Ugonjwa huu ni mwingine ni HIV/AIDS, kwa maana ya maambukizi ya virusi vya ukimwi. Ni ugonjwa namba 3 hapa Tanzania. Sasa unaweza unajipataje? Sababu za kupata ni nyingi. Waweza kushiriki zinaa au tendo la ndoa na mtu aliye na maambukizi. Kutokupima afya zetu mara kwa mara nayo pia inachangia kuishi na hali ya maambukizi bila kujijua na kushiriki tendo la ndoa na mtu mwingine bila kujua hali yake. Wakati mwingine kushare hereni na vitu vyenye ncha kali mara kwa mara, na hivi inapelekea maradhi haya kuendelea kushamiri kwenye nchi yetu, na mwisho wa siku tutakosa nguvu kazi za kufanya kazi. Ingawa haijalishi kuwa na maambukizi ndio kushindwa kufanya kazi, hapana. Lakini pia vizazi vyetu vina haja ya kuzingatia afya zao. Kwa hiyo ugonjwa namba 3 kwa hapa Tanzania ni HIV/AIDS. Nzuri zaidi, watu wengi wameanzishiwa dawa, ni wachache tu ambao hawajaanzishiwa dawa, na hawa pia afya zao wanazidi kuzoroteka kwa sababu ya uzaliano wa wale wadudu waliokuwa kwenye damu yao. Ushauri mzuri naoweza kutoa kwenu ni vizuri kupima afya yako, lakini pia ukigundulika kuwa na maambukizi ya virusi vya ukimwi ni vizuri kuwahi tiba. Tiba zipo, kuna watu wanaishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi wana miaka 20 sasa, wengine 30, wengine 40. Sharti ni moja tu, kumeza dawa kama muda unavyotaka, kuzingatia chakula na wakati mwingine kuzingatia muda wa kupumzika. Dawa unayotumia kazi yake ni kwenda kufubaisha makali ya wale wadudu wasiweze kuzaliana, wasiweze kufanya kinga yako ukashindwa kujikinga na maradhi mengine. Hivyo ugonjwa huu kama utagundulika, sijasema kwamba eti ndio mwisho wa safari yako ya maisha, la hasha. Utapasa kuanza dawa ili kuimarisha kinga yako na mwisho wa siku uweze kufanya kazi zako kama ulivyokuwa umepanga. Magonjwa haya matatu ni hatari zaidi kwa mwaka 2022 hapa Tanzania, tukianza kifua kikuu, malaria pamoja na